Klabu ya Yanga imekuwa na mwendelezo mzuri katika mashindano ya kimataifa kwa kuibuka na ushindi ugenini huko nchini Rwanda baada ya kuigaragaza El Merreikh ya nchini Sudan kwa mabao 2-0. So far imekuwa gumzo kubwa sana kutokana na kile ambacho Yanga wamekifanya, na wengi walitarajia kutokana na kasi ambayo Yanga walikuwa wameionyesha toka mwanzo, toka kocha Gamondi aingie katika klabu ya Yanga, wamekuwa wakicheza mpira mmoja wa kasi ya ajabu. So far baadhi ya wachambuzi wanadai kwamba inawezekana kuna timu ikaja ikapigwa goli 4 pale kwa Mkapa ama sehemu yoyote. So far kwa kasi hii ambayo Yanga wanaionyesha, inaonyesha wazi kabisa wanaweza wakafika mbali katika mashindano ya kimataifa pamoja na kufanya vizuri katika ligi ya ndani, inamaanisha NBC Premier League. So far wapinzani wao wakubwa Simba wamepata sare ya magoli 2-2 ambayo pia ni advantage ya kuweza kusonga mbele kutokana na kuwa na magoli 2 ugenini, na wanahitaji ushindi ama draw ya aina yoyote ili kuweza kufuzu kwenye hatua ya makundi. Hongera sana kwa klabu ya Yanga pamoja na Simba. Simba anahitaji maombi so far, lakini hongera kwa Yanga kutokana na kwamba ameshajisafishia njia ya kuweza kupita, ashindwe yeye mwenyewe tu. Anahitaji sare, anahitaji ushindi, vyovyote vile atakavyofanya, lakini Yanga ana asilimia kubwa za kutinga hatua ya makundi. Hii ni Sponsor Updates, bye bye.